They've been telling me, oh, just go, when you come back, we'll give you back the money, and nothing was done. And now this is, I think, the fourth or fifth time.
Utata kati ya mchezaji McDonald Mariga na shirikisho la kandanda nchini kuhusu fedha za Mariga alizotumia kama nauli ya ndege umeletea nchi hii sifa mbaya, kulingana na waziri wa michezo Paul Otuoma.
I think FKF, it will be very important that they try to do all that can be done to address Mariga's issue, so that we don't have that kind of culture developing and people beginning to feel that after the federation has just come into place, we are faced with those kind of problems.
Otuoma amesikitika kwamba suala hili sasa limeleta madhara makubwa baada ya kucheleweshwa, na ameshauri shirikisho la kandanda nchini kuwajibika vilivyo.
The young man needs to be refunded his tickets. But it's unfortunate that we wait until the last minute. When we should be doing with other things is when those kind of issues come about.
Mariga anadai shilingi takriban milioni 1.5 alizotumia kama nauli ya ndege kutoka barani Europa kutoka kwa shirikisho la kandanda, lakini serikali imesema hii ni gharama ndogo ikilinganishwa na hadhi ya timu ya taifa.
We should be able to address at least those basic needs of an individual. I don't think that is too much for a country to address what Mariga is asking for.
Tayari wachezaji kadhaa wamedokeza kwamba wanatizama jinsi hali hii itakavyotatuliwa, kwani huenda ikawa msingi ya visa kama hivi katika siku zijazo.